Umpati.
Kitachokukuta utajua mwenyewe. Ikifika siku utanielewa tu.
Hata mjumbe wangu naye anampiga majungu, kuna nini? Niondoke mie.
Ai, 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 nyoka mtuyo. Ai, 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 nyoka mtuyo. Hivi kweli nyoka yule ndo wanafanya sisi tunakosa amani, ajali kijana mchana wala mzee
Esther, habari yako?
Safi, kwema.
huku yani huku marufuku kwenda kisimani
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Niko poa, niambie.
peke yako huku.
Sasa Esther, unaelekea wapi ndugu yangu?
Naelekea hapo dukani.
Sasa Esther, kuna kitu kimoja nataka nikwambie, pia nisamee kama ndo nakosea bwana. Au sio? Esther, ujue wewe mwanamke, mimi mwanaume. Sasa yani kuna kitu mimi nakihitaji kutoka kwako. Yaani tushare tu wawili kama pea vile. Yaani tushare kitanda, yani kwamba tushare godoro, tushare makopa kuogea yale, au tushare mswaki wa jiti ule, tushare pamoja. Tu wawili kama pea, yaani tuungane mimi na wewe Esther. Au unaonaje ndugu yangu kwa hili?
Hivi wewe kijijini kote hapa hujaona mtu akushania sijui makopo ya chooni, makopo sijui mswaki sijui ni na nini, mimi peke yangu nimeamua kushare.
Yaani Esther, mpaka mimi nimeamua kwamba kufuata wewe, kwamba mimi ni bahati wewe imekuangukia. Sawa? Yaani sasa kwamba embe kwenye mbuyu. Embe kwenye mbuyu kwamba ni nadra. Esther, nakuhitaji mimi wewe. Nimeona wengi sikatai. Kwa Mzee Mbonde kuna Usna Kinyamwezi yule. Yule yupo form 2 yule. Jela miaka 60 mimi nafungwa yule. Hapo kwa Mzee Nyagawa pia kuna nani, kuna Kidawa yule. Darasa la 7. Mimi nitafungwa tu bure Esther. Wewe ndo mkuu mimi tunaendana. Nikubalie tu pamoja kama wili kama pea ndugu yangu.
Yale ya matukio yashaanza kunitisha na mimi. Inapaswa hapa nikitembea.
Hodi mwenyekiti.
Karibu. We binadamu nyoka.
Mimi binadamu mwenyekiti.
Hapo sawa. Maana sasa hivi hata nikimwona mtu naogopa. Nikimwona mwanamke wangu kaja tu hapa najua tukio tayari. Ehe, nini tena?
Mwenyekiti, mimi nimekuja. Mume wangu amepotea toka jana.
Wewe ukapotea?
Ndiyo mwenyekiti.
Kaenda wapi?
Jana aliniaga anaenda kununua sigara. Ndio hajarudi mpaka leo.
Sasa kijiji changu kimezidi matukio. Leo kapotea huyu, kesho kapotea huyu, mwisho wa siku na mwenyekiti nitakuja kupotea. Maana mnapozidi kuja kwangu, mtafanya huyo nyoka toke alipotoka huko porini aje kunifuata mimi huko kwangu. Mimi sasa hivi navaa helmeti. Ukivaa helmeti, ukiweka kichwani mwako, hata yule nyoka anapokuja kukugonga tu hakufikii na sumu haingii. Hata kitaka kukumeza hamu inaanza kumezwa elementi, wewe unakitoka baru unakimbia. Tatizo nyinyi wananchi wangu ni wabishi kusikia. Basi sawa, hilo halina shida. Mimi mwenyewe hapa naogopa, utumbo unanidunda dunda. Alipita mjumbe wangu hapa mbio, alichoniambia sijamuelewa elewa, lakini nakwambia nilitetemeka paka mkojo ulinitoka.
Huyu nyoka mtu hana ufahamu,
Umemaliza?
Mimi nimemaliza.
hakuna utachofanya kijui.
Sasa sikia nikwambie, nisikize tena kwa uzuri kabisa. Maswala kuniambia sijui umenipenda, sijui umenifanya nini, mimi sitaki.
Yesu ujue kuna ambacho ukijui hapa kwenye kijiji chetu hiki cha Uloleke kuna shida imeingia kubwa sana. Ameingia nyoka hapa kijijini kwetu. Huyo nyoka huyo anakula masela. Anakula ambao anakaa magetoni ovyo, ambao hawajaoa, hawana haki. Mimi naamua nikuoe wewe, tuungane tu. Wewe ndo dawa ya nyoka. Tukiungana mimi nyoka ni mezi haraka wala niui. Yule nyoka anakula masela ambao hawajaoa au majita. Sasa nikubalie tu pamoja basi.
Wewe babu wewe. Kwa ulikozunguka huko umekosa wataalamu wa kukupa kinga. Mimi toka lini nikawa na dawa sijui ya kuzuia nyoka wasikung'ate wewe?
Mimi naamini wewe ni ndo dawa ya nyoka. Nyoka wewe ndo dawa yake. Tukiwa pewa wawili, nyoka mimi ni mezi. Nyoka mimi ni hawezi kaniua nyoka kizembe. Alafu pia kwa kama kwa hujui, mimi najua dawa za nyoka, najua dawa za kuumwa. Sasa hivi niko fiti.
Wewe sikia bwana wewe.
Kama kufa utakufa. Maswala sijui mimi ndo kinga, sijui ndo nini, hayanihusu.
Huyu nyoka mtu anaufahamu,
Sasa jichanganye, uje hizo mbarika zako nyumbani, kitakachokukuta unajua mwenyewe.
Hata jioni muone. Shepu yenyewe kama Fedo Dido vile yani. Nataka nimstiri mimi yule anajifanya aje luka luka yule. Tena kustiri wewe. Ila wewe nitakupata wewe. Wewe nitakupata wewe. Unamjua moto wewe? Kanipa dawa kibao za wanawake. Nafanya Mwenye anakukuja unaingia hapo geto baya wewe. Wewe tao ile. Kijako. Nakupata tu wewe. Wewe ngoja tu. Kutembea kwenye kwa juu hivyo.
Sasa wewe unapokuja kuniambia mumeo kapotea, si nitakuja kupotea na mimi? Sasa cha kukifanya itabidi nikupe ushauri, nenda kwanza kwa mganga moto ili ukajue mumeo kaenda wapi. Unaweza sema kapotea, kumbe ikawa kaenda kwa mchepuko. Sijui unanielewa?
Nakuelewa mwenyekiti.
Mimi cha kukusaidia nitaitisha kikao cha wananchi wote, tutalizungumzia hili jambo lianze kufanyiwa msako. Bila hivyo tutaisha. Wewe nenda, mimi nitalifanyia kazi.
Sawa mwenyekiti. Naomba unisaidie.
Hey,
Mume wangu nampenda sana.
mimi nitakusaidia, na mimi mwenyewe naenda kuomba msaada kwa mganga moto, unamfahamu huyo. Pia nakupa ushauri, jaribu kwenda kupita pita kidogo kwa wataalamu, maana ya matukio yamezidi. Kwa hiyo mimi nimekuelewa, nitaita kikao ili tujue na kusaidia vipi.
Huyu nyoka mtu anaufahamu, hakuna utachofanya kijui.
Sawa eh? Haya, unaweza ukaenda. Nenda basi, utakunibia elementi yangu.
Hata uende kwa mganga
Maana unyoka kigonga hapa hanipati.
hata uende kwa mjumbe muhimu, hapana.
No.
Hata tuende kwa mwenyekiti Kibuyu, hapana, hapana. Hata tuende kwa mizimu.
Wewe vipi? Najati. Wewe umetoka wapi? Mimi sinaongea nawe, umetoka wapi? Eh? Mbona sikuelewelewi? Wewe mtu wa kibwengo. Kutishana tu. Na asubuhi namwambia kaka, usitaki kuniogopesha mimi.
Huyu nyoka mtu anaufahamu, hakuna utachofanya kijui.
Nahisi kama machozi yanadondoka, twashindwa kuyafuta. Tatizo yetu sisi tukampeleke nani? Na lini tutapata njia ya kuishi kwa amani? Hivi kweli nyoka yule ndo wanafanya sisi tunakosa amani? Ajali kijana mchana wala mzee, huku yani huku marufuku kwenda kisimani peke yako, huku huku marufuku wewe. Ai, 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 nyoka mtuyo. Ai, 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 nyoka mtuyo. Ah, nyoka mtuyo. Ah, nyoka mtuyo. Huyu nyoka mtu anaufahamu, hakuna